Kitengela Boda Boda riders are crying foul over increased motorcycle theft, saying that in the last 1 year more than 30 motorcycles have been reported stolen without a trace. This is a concern which has prompted riders to look for alternative means, including keeping watch overnight to protect their motorcycles.
There was drama in Kitengela town after tens of people thronged to see a mysterious incident where a motorcycle said to have been stolen last week resurfaced, only to be seen moving on its own before it parked along the road.
Niliona maajabu ingine yenye sijaiona. Pikipiki iko kwa uteo na iko juu inapepea. Na hiyo nakwambia ukweli. Sasa wewe kama unapinga, mimi ndio niliona pikipiki iko juu. Mimi kufikisha customer kurudi, ati pikipiki ni ya wizi.
The motorcycle owner is said to have been cornered by customers he was carrying, who along the way turned back on him and took away his motorcycle.
Aliambiwa na customer moja asimame. Lakini penye walikuwa ilikuwa ni giza na ni kichaka, akakataa kusimama. Alipokataa kusimama akaangushwa na makastoma na ilikuwa kwa maji. Venye aliangushwa akafunikwa na sweta kwa uso. Venye alifunikwa yeye akakaa chini, akalose fahamu, akakaa chini kama dakika 20. Kurudi to normal senses akapata hana pikipiki.
Motorcycle riders in the area want security officers to up their game and protect them from theft, as it is destabilizing youth that are struggling to meet their daily needs.